اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Ama salatu al-isha fayabda waqtuha min maghribi ash-shafaq al-ahmar ila nisfi al-layl. Wakati wa isha inaanza wakati ule wekunda umezama. Ule wekunda umezama mpaka kati ya usiku. Wekunda ukizama mpaka kati ya usiku, swala ya isha ipo. Mfano hivi tumeshaingia wakati wa swala ya isha. Ipo hiyo swala. Ipo hiyo swala. Kauli sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema waktu salati al-isha ila nisfi al-layl al-awsat, wakati wa swala ya isha mpaka nusu ya usiku wakati, nusu ya usiku wakati, ila nisfi al-layl, mpaka nusu ya usiku. Mtume amezungumza hivyo. Wastahabu ta'khiruha ila akhir al-waqt al-mukhtar ma lam takun al-mashqa. Anasema inafaa, inapendeza kuichelewesha swala ya isha, kuichelewesha swala ya isha ma lam takun al-mashaqqa, kama hakuna uzito, kama hakuna uzito. Umar bin Khattab alikuwa anamwambia kuisali mapema kwa sababu watoto na vijana wadiriki. Kwa nini? Kwa sababu watoto kama ukisali umechelewesha watakula wapi? Vijana. Mnajua kama ratiba ya kula ipo kwenye familia, si mnajua wenyewe. Sasa ukiwachelewesha, na hapa ndipo nawakumbusha watu wa madarasa. Watu wa madarasa nawakumbusha. Ukichelewesha sana vijana wanaumia kweli kweli. Nakumbuka tuliishi maisha bankulaishi, maisha magumu kweli kweli. Tukienda tunakosa, lakini alhamdulillah tulikuwa na tahammul kwa hiyo wakati. So vijana wa hizi masiku wakilala njaa mara moja inakuwa shida. Hata shuleni kwa vijana wa hizi masiku hamna kitu. Wewe fikiria kijana anasema kutoka hapa Buyenzi kwenda Kiange eti ni mbali. Sisi tulikuwa tunatoka Kinama tunaenda huko Kabondo kusoma. Hakuna kitu utakipata kiupesi kiupesi. Unaona? Hakuna kitu utakipata kiupesi. Wakati tulikuwa tunasikia madarasa kwa mashehe, watu wazima, tulikuwa tunakaa kwenye darasa. Hapo ni kuamua utakulaga usiku au la. Na leo vizuri utakulaga usiku. Siku zilikatiza nyingi kwa sababu ratiba mnaijua ni ile ile. Na maisha hawalaumiki watu kupanga ratiba. Ni saa 3 ndio tutakula. Hapo ukikosekana basi tatawakala ala rabbika, unamtegemea. Lakini haikutukata moyo, tuliendelea tunastami na kufuata madarasa. Lakini pamoja na hivyo, mtoa darsa kwa hizi nyakati zetu ni lazima awe makini na kuwajua watu. Mathalan, hawa watu waliohudhuria hapa wengi ni vijana. Wengi ni vijana. Wenye familia ni wachache. Hao vijana kama nikifikisha saa 2 wao mnafikiri wanaenda wapi? Kuna watu ambao akitoka saa 2 ndio sasa wanaanza kula. Ukichelewa basi inakuwa shida. Naam. Na sio kuchelewesha kuwa ni makosa, lakini vizuri tusome nyakati ambazo tu muhimu. Wa yukrahu nawmu qablaha, na ni karaha kulala kabla ya swala ya isha. Wal hadithu ba'daha li ghairi maslaha, na pia haifai kuzungumza baada ya swala ya isha kama hakuna maslahi yoyote. Mtoto unakaa kama hakuna maslahi msizungumze, msifanye haki. Bali Mtume alifanyaga mara chache sana. Lihadithi Abi Barzata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal hadithu ba'daha, alikuwa anachukizwa karaha, anachukizwa na usingizi kabla ya isha na mazungumzo baada ya isha. Alifanya hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqtu salati al-fajr min tulu'i al-fajr athani, wakati wa swala ya alfajiri ni wakati alfajiri ya pili imechomoza. Alfajiri ya pili imechomoza, zile mnajua kuna adhana mbili. Ile ya pili ikichomoza ndio wakati wake unaingia. Anasema wastaabu tajiruha ila an tatahaqqaqa tulu'u al-fajr, na inafaa kuisali wakati idha tahaqqaqa tulu'u al-fajr, kama kweli una uhakika wa alfajiri imeingia. Hadhihi alawqati allati yushra'u ada'u salawati al-khamsa fiha, hizi nyakati ambazo tumezungumza ni sheria watu kutekeleza swala katika hizo nyakati. Fayajibu ala almuslimin, ni lazima kwa Waislamu taqayyud bidhalika, kushikamana na hayo, walmuhafadhatu alayhi fi waqtiha, na kuhifadhi swala kwa wakati huo, wa tarku ta'khiruha, Na kuacha kuakhirisha. Lianna Allah tawaada alladhina yuakhiruna an waqtiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka adhabu kali na ahadi ngumu kwa wale ambao watachelewesha swala. Alisema wapi? Fawailul lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao wanachelewesha sala, wanapuuzia swala. Swala imeingia, watu wanapuuzia. Faqala ta'ala faqala min ba'dihim khalfun adau salata wattabau shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Anasema walikuja watu baada ya wacha Mungu wakawa na tabia ya kuchelewesha swala. Matarakuha kulliyatan, amesema Ibn Abbas, hawakuiacha moja kwa moja, walikuwa wanaichelewesha, wakawa wamefuata satima zao. Fasawfa yalqawna ghayya, watakutana na moto unaitwa ghayya, watakutana na moto unaitwa ghayya. Wal ghayyu huwa al-adhabu ash-shadidu al-mudhaf wash-sharru wal-khayba fi jahannama, iyadhan billah, ni adhabu kali ambayo ina mtu anapewa mara nyingi maradufu na shari, na pia ni kufata udhalili katika jahannama, udhalili katika jahannama. Adau salawat fi awqatiha min ahabbi al-a'mali ila Allah, kutekeleza swala kwa wakati wake ni katika vitendo vyema vizuri. Wa afdaluha faqad su'ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni bora ukisali kwa wakati. Mtume aliulizwa ayul amal ahabbu ila Allah, vitendo vinavyopendwa na Allah ni vipi? Akasema salatu ala waqtiha, swala kwa wakati wake. Amesema hivyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ni mlango wa swala. Thumma babu rabi fi shuruti salati wa arkaniha, mlango unaofuata ni sharti za sala na nguzo zake. Wa adilla ala dhalika, na dalili kwa haya. Wa hukmu tarikwa, na mtu akiacha swala anaitwaje? Mtu akiacha swala anaitwaje? Almas'ala alula adadu salawati maktuba, swala lazima, swala uliofaradhishiwa ni ngapi? Hapa ndo anakuja kuambia adadu maktuba, adadu salawati maktub khamsa, swala ambazo ulifaradhishiwa wewe ni tano. Alfajr wa hiya alfajr wal-dhuhr wal-asr wal-maghrib wal-isha, alfajiri na adhuhuri na alasiri na maghribi na isha. Wa hiya almujma alayha, na ndo walikubaliana watu ijma. Wa qad dalla ala dhalika hadithu Talha ibn Abdillah anna arabiyan qala, na hiyo kuna dalili ilikuja kuonesha, ilipatikana katika hadithi ya Talha ibn Abdillah. Talha ibn Abdillah anasema anna arabiyan, mwarabu bedui, arabiyun bedui, alikuja qala ya Rasulullah, madha farada Allahu alayya min as-salah. Alikuja kwa mtume akamwambia, mtume, nataka uniambie swala ambazo zimefaradhishwa juu yangu ni zipi? Qala khamsu salawati fil yawmi wal layl, ni swala tano usiku na mchana. Wa hadithi Anas radiyallahu anhu fi qissati rajul min ahli al-badiya, na hadithi ya Anas kwa kisa cha badia cha mtu kutoka Bedui, badia mikoani, anasema wa qawlihi linabii sallallahu alaihi wasallam, kauli yake kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wazama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna alayya khamsa salawati fi yawmi wa layla, qala sadaqa. Wakati Arabia anasimama mbele ya mtume kutoka Bedui, alidai, je, swala ni tano kwangu? Mtume akasema ni kweli umepatia, ni kweli umepatia. Ilikuwaje kisa? Ni mtu ambaye alikujaga akamuona mtume maratan wahida fil umr, mara moja. Arabi Thalaba ibn Damdam al-Ghifari alikuja kwa mtume, alikuja msikitini akatizama, nani Muhammad? Haikuwa kama hiyo huyo wakati eti viongozi ni tofauti na raia wao, anafanana vile vile. Amejikalia msikitini, amechegama. Wakamwambia Abyadul Muttaki, mtu ambaye amechegama tena mwenye mweupe sana ndo Muhammad. Akaenda mbele ya Mtume Muhammad akamwambia, ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib. Hapa alimuita kwa babu yake, kwa sababu babu na yeye anachukua nafasi ya baba. Sawa? Babu anachukua nafasi ya baba. Mmenielewa? Binti akiwa amefikia wakati wa kuoza, baba kama hayuko anafuata na baba. Umeelewa vizuri? Baba thumma al-amthal. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huyu jamaa akamwambia, ya ibn Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, nataka nikuulize maswali usikasirike.
Akamwambia salni ma badalaka, niulize unachokitaka, kile ambacho unataka niulize. Kama Muislamu ana haki ya kumuuliza shekhe wakati ambao anautaka, hakuna kukasirika. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza kwamba hivi mbona mnatuona sisi kama shati, mnavua mnavaa? Sawa, kama una uwezo wa kuniuliza, kaa alafu utamjibu baadaye. Lakini haki yake, kwani wewe uliendelea kufanya? Si tunaenda kule kufanya. Uislamu kusoma hakuna kitu kigumu duniani kama kujivika amana ya kwenda kusoma. Hivi mnajua tulikuwa tunalipwa ngapi? Ha? Hivi mwazungu mkienda kusoma wanalipaga ngapi mwazungu? Mimi nataka nijue nchi ambayo inalipaga watu. Nisaidie. Ni nchi gani ya wazungu inalipaga mtu akienda kusoma? Ziko. Sijui, Allahu aalam, lakini najua ukienda kusoma Uarabuni wanakupa na mshahara. Ukikosa kununua nyumba basi utajijua. Siji mkawa watu wakawa wanazingishia zingishia. Ukisoma vizuri, elimu ukiipata na hiyo pesa ya kupata ka nyumba utapata, wanakuhemba dola 220. Labda wewe ndio umeshaoa. Na kwenda umeshaoa, mara nyingi ukienda mdogo utaenda umeshaoa. Sasa ukienda mtu mkubwa mkubwa ilikuwa kwa aje mpaka uende mtu mkubwa? Tuko sawa vizuri? Ina maana kuna walaki. Lakini ukienda mdogo mpaka ufikie umri wa kuoa utakuwa ushapata nyumba. Sema hivyo eti natoa siri. Ni sasa tulipewa. Sio hivyo. Kwa maana hakuna masala, hakuna cheti kigumu ambacho mimi nakiona kama cheti cha Waarabu. Mtu anasema tunamtoa ushahidi kwa Mungu kama huyu jamaa amesoma. Wala sikiwekegi hata kule juu. Kila nikipita na kiala, basi kikae nikificha. Cha Islamic University. Anamshahidisha Mungu ya kuwa amekusomesha. Yaani miko tafsiri hilo neno ni kubwa mno. Umesoma, tumekupa, unalala vizuri, unakula vizuri. Ukitoka unaenda kucheza mpira, ukitoka wanakupeleka na msikitini haramu, unaenda kupata madarasa kwa gari. Kisha unakuja unaikaa. Wallahi Warundi hatuna aibu kwa kweli. Hatuna aibu kabisa. Na utu tuma TV ndo tunatoa. Watu tunaangalia ma TV. Watu waje msikitini. Haiwezekani dawa ipitie huko. Huu ni cha kwanza kunatoa ikhlas. Huu vitu hizi TV zinatoa ikhlas. Sawa? Cha pili, dawa ya mtume alikuwa anaonana nao, anatizama wenye kulala. Melala melala. Anakuzungumza, mnaonana. Lakini unakaa ndani unachukua unatuma. Hauji msikitini huko sisi tunakuta. Njoo msikitini tukuone. Sasa tizama sasa. Darsa hakuna. Darsa hakuna. Darsa ni ndogo mno. Jezi imejaa na mashehe wengi. Sasa darsa ziko. Juzi ingelikuwa tu. Wallahi palikuwa athari kubwa sana. So hata Ruvumera palikuwa hakuna darsa. Kisha Hassan ameatake kuna darsa zingine zingine. Alhamdulillah panakuja kitu fulani. Markazi ya bid'a ilikuwa Ruvumera, mnajua hivi. Ruvumera walikuwa hawataki kusikia kingine. Wewe unataka kutukuzia maulidi yetu. Na wanakutisha kuwa watakuua, utakufa wewe. Mambo ya kufa hayo ni mtu na umri wake tu. Ilikuwa wagusi, lakini darasa linakuja, Sheikh Hassan anasomesha na wengine na wengine basi. Na alhamdulillah, najua kama tulikuwa tuliomba kule ndani kwa japokuwa walitunyima, lakini tutaninisha. Sababu ni wenzetu wale, lazima tuokoane. Ni lazima tuokoane. Kwa ndugu zangu Waislamu, akamwambia, niambie, Mungu ndo alikutuma wewe kuja kuwa mtume huyu umma? Akasema ndio. Alikutuma uje utusalishe usiku na mchana swala tano? Ndio. Sawa. Mpaka mwisho alimwambia mimi sitazidisha. Naenda sitazidisha hizo sala. Sio tano hii na kuhakikishia sizidishi wala kupunguza. Mtume akamtizama akamwambia aflaha wallahi sadaqa. Amesema kweli kama atakuwa amesema kweli. Alisema hivyo Mwarabu, Mtume akasema hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, sala ni ngapi? Za faradhi ni ngapi? Tano.
Almas'ala athaniya, mas'ala ya pili katika mlango, ala man tajib, swala lazima kwa nani? Tajibu ala almuslimi albaligh alaqil, muislamu mwenye baligh na akili, lazima obligatoire, lazima tuswali, lazima tuswali. Ghaira alhaid wal nufasa, isipokuwa mtu mwenye yuko katika hali ya kike na mtu yuko katika hali ya usasa. Hawa wayumaru biha sabiyu, na anaamrishwa mtoto mdogo idha balagha 7 sinin, akifikia miaka 7. Wayudrabu alaiha liashrin, na anapigwa mtoto akifikia miaka 10 atakusa li hadithi rufia alqalama thalatha, kalamu haiinuki kwa watu watatu, haifanyi kazi. Kalamu ya kuandika mabaya na mazuri haifanyi kazi kwa watu watatu. Ni watu gani? Akisema aniswabii, mtoto mdogo hapati dhambi, haifanyi kazi kalamu hata yahtalima, mpaka siku atakuwa baligh. Waliqaulihi muru auladakum bisalati lisab'in, amrisheni watoto zenu waswali wakifikia miaka 7, wadribuhum alaiha, na muwapige kwa sababu hiyo swala ni ashri, kwa miaka 10. Wafariqu bainahum fil madaji, na watofautishe baina yao kwenye kulala. Watofautishe watoto wakishainuka, watofautishe watoto hawezi wakalala chumba kimoja na ilhali wameshainuka, waishajua tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mmenielewa vizuri? Hawezi wakalala. Siku moja mimi katika maisha niliwahi kuona, nilikuwa nimelala na kijana wangu hivi, anaisha kuwa na miaka 9, alikuwa akilala na miaka 7, miaka 5. Mamake amejifungua, nikachukua nitakuja kulala. Akakalala na binti wa kwanza, nikaenda kulala ule binti. Unajua binti wote wanakuwa kwa baba zao, wanakuwa na nafasi kubwa kwa baba zao, yani wanapenda baba zao. Akaja mtu alala na ule kijana alikataa, utaenda kulala na wanawake wenzako. Nikatizama hii khilafu, amekataa, iko serious kabisa, utaenda kulala na wanawake wenzako. Wafila ndio ilikuwa hivyo, atalala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ina maana alishajua kama huyu ni mwanamke na mimi ni mwanaume mpaka afikie kusema wa hiya ibnu 5 sinin. Wa shurutuha 9, sharti zake ni 9. Masala ya tatu, sharti za swala ni ngapi? Ni 9. Alislamu, Islam. Mtu akisema kama sio Muislamu sio swala. Ndio maana marais hata waje kwenye swala ya Eid sio swala hii. Nakumbuka wakati niko South Africa niliona kwenye mitambo kwa rais wa South Africa na ana swali. Alisoma na Uislamu. Sababu kwa swali kivile ndio hivyo hivyo tu. Mungu mwenyewe, lakini sio swala. Fala tasihu min kafiri li butlani amali. Swala sio sahihi kwa kafiri kwa sababu amali zake zimebatilika. Alaqlu, lazima mtu awasali kwa akili. Fala tasihu min majnuni liadami taklifi. Haisihi kwa majnun. Sio sahihi kwa majnun, kwa mwenda wazimu, kwa sababu sheria haifanyi kazi kwake. Albulugh bali fala tajibu ala sabi hatta yablugha, sio lazima. Unasikia hapa anabadilisha, sio lazima, akusema sio sahihi, sio lazima kwa mtoto mdogo mpaka saa tabali, walakini umaru biha lisabi, lakini anaamrishwa kwa hiyo saba, kwa miaka 7. Wayudrabu alayha liashri, anapigwa na miaka 10. Li hadithi muru auladakum bisalati lisabin, waambieni watoto zenu wafanye nini? Wafanye nini? Waswali kwa miaka 7. Hiyo ni nini? Ni sharti. Ina maana sharti ya tatu ni bulugh, kuwa baligh. Kuwa baligh. Sharti ya nne tahara min alhadathain, kuwa msafi na matokeo mawili. Uwe na tahara, uwe na udhu. Udhu mkubwa na mdogo. Sawa? Udhu mkubwa ni ule ambao kama hauna nao unalazimika kuoga. Udhu mdogo ni ule wa kuchukua udhu. Mfano ukisinzia kama akili imetoka, lazima uende utawaze. Zilitoka zikutoka akili. Asikutoka ulikuwa unapata vizuri. Tayeb. Dukhulu alwaqti li salati almuaqqata, kuingia kwa wakati wa swala. Liqauli ta'ala, kuingia kwa wakati wa swala. Utasali mfano mimi naamua kusali swala ya dhuhuri sasa hivi.
Watu wa nje Ulaya walikuwa wananipigia simu, sasa itakuwaje? Ona kuna wakati unaenda kazini huko huko swala inakukuta, itakuwaje? Aana Allah, Mwenyezi Mungu awarahisishie ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awarahisishie. Unajikuta unatumika masaa 8, wakati wa poze ni dakika 15. Sasa sijui unakuwa wakati wa poze inakuwa ni wakati gani, ule wa swala au kinyume cha swala? Ana Mwenyezi Mungu awarahisishie ndugu zetu, wanapenda dini, Uislamu, lakini ndio hivyo, balaa ya mitihani katika dunia yetu. Na hakuna mtu anaweza akatoa sheria eti uisali kabla. Kuna mtu nitafutie hata kidogo, wanatafuta tafuta vitabu, kumbe mimi nitatoa. Al-musharri huwa Allah, Mungu ndo atogaga sheria. Alikuwa ni mwanamke ndiye alikuwa ananiambia tafuta basi, tutafanya aje? Tunakuwa tuko kazini, yaani ule wakati wa sala unamkuta yuko yatafanyaje? Kuichelewesha ni shida, kuileta kabla ya swala haikubaliwi. Kuna njia. Ndio maana Mtume alikuwa anaomba dua akisema katika swala ya alfajiri na magharibi, wewe mnaomba hii dua, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, Mwenyezi Mungu nipe elimu yenye manufaa, wa rizqan tayyiba, na riziki nzuri, wa amalan mutaqabbala, na kitendo ambacho anakikubali Allah. Sio kile kitendo mtu Mwenyezi Mungu anakikubali. Hapana. Kuna kitendo kinaeneza kila kitu, lakini Mungu akubali. Hakukifanya kwa sababu yake. Sitru la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, swala ni wakati maalum. Maalum sio wakati wako. Utaisali wakati unataka, ni wakati maalum. Wali hadithi Jibril hina amma nabii sallallahu alaihi wasallam bisalawati al-khams, wakati anamfunza mtume na kumsalisha swala tano. Thumma qala ma baina hadhaini alwaqtaini waqtun, baina ya wakati mbili kuna wakati. Fala tasihu salata qabla dukhuli waqtiha wala ba'da khuruji illa liwudhu, haiswihi swala kabla ya wakati wa swala au baada ya wakati wa swala isipokuwa kwa mtu ana udhu. Hapa ndipo walikamatia kuwa swala hailipwi, lakini inalipwa na madhambi yako unayo. Unachelewesha sala, kwa nini ucheleweshe sala? Na Mungu naomba dua Mwenyezi Mungu atupe kazi za kujifanyia. Mnanielewa vizuri? Juu utahukumu wakati wako wa swala. Sawa? Kuna vijana wanasoma masomo wakati wa swala wako shuleni, hakuna, utaswali tu wakati wa swala. Au unaona nakuwa niko masomo, tafuta masomo yenyewe wanaswali wakati wa swala yako yameshakuwa mengi. Ikifikia swala ya dhuhuri, hata sisi kule Kiangi, ikifikia wakati wa dhuhuri lazima mwalimu aache kusalisha, aache kusomesha, lazima wanafunzi wote waingie msikitini. Wanaingia msikitini basi. Tukimaliza kuna wanafunzi wanakuja mutahamwacherewe turarua, anaambia mtajijua, afadhali baki na wawili. So hapa na eclairant masomo ya kizungu pale. Sawa? Na tumemleta Haruna Muduiga ya Noe, namjua kuwa ni khabir, ni ana experience kuhusu hilo jambo. Walhaqu ma shahidatu al-a'da, na haki hata maadui zako huwaga wana ni wale wanakusifu. Maadui zake walisema hata kama bana, lakini bana ule jamaa leta ya Noe hayo sawa. Kwa hiyo wakati wa sala lazima, hakuna cha khiari, sijui niko masomo gani, sijui École française, sijui ya wapi, hiyo mtajua ni wakati wa swala utakuja kuswali. Wakati wa swala utafanya nini? Utakuja kuswali. Sharti ya sita, sitru al-awra ma'a al-qudrati bi shay'in la yasifu al-bashar, kufunika sehemu za siri. Kufunika sehemu za siri kwa kitu ambacho hakionyeshi mwili. Kuna mtu anafunika kitu, anafunika mwili, anafunika mwili mzima, lakini mnamuona nguo za kulalia, si mnajua? Kwa wanawake wanavaa nguo zao zile za kulalia. Aliingia Asma bintu Abi Bakr radhiyallahu anha wa an abiha wa an sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aliingia kwa Mtume, Mtume akamuona akasema, ma yambaghi liman balaghati mahid, mtu mwenye alishakuwa baligh hafai kuvaa nguo hizo, zile nguo nyepesi nyepesi. Wanawake nao wana mambo, wanaweza kasali na hizo nguo. Kwa hiyo sitru la aura, kufunika sehemu za siri. Sehemu za siri za mwanamke ni yeye wote isipokuwa watu wa kafu, uso na vitanga, na venye kuvifunika ni vyema mbele ya wanaume.
Sawa? Sehemu za siri za mwanamume ni ngapi? Abdurrahman, ni ngapi? Ya kwanza. Ya kwanza hiyo umeshaimaliza. Ya pili. Nimekuuliza wewe ili usisahau. Mwanaume ana sehemu za siri tatu. Khassatul khassa. Sehemu ya siri ni khassatul khassa, ni hasa ya ndani, ni ya yeye na mke wake tu. Na khassa na sehemu ya siri khassa ya yeye na familia yake, ndo bega na nini goti. Watoto wanaweza wakaona goti lako. Aliingia Abubakar Siddiq kwa Umar, kwa Mtume, Mtume ilikuwa imevuka goti lake liko wazi, Mtume akaliacha. Akaingia Umar akaliacha. Alipoingia Uthman, Mtume akarudisha. Umenisikia vizuri? Mtume akarudisha. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu Uthman alioa kwa Mtume na hawa wawili Mtume alioa kwa ni tofauti. Umeelewa vizuri? Wale wawili ni wa baba, ikiwa kwa hilo neno linafaa. Sawa, ni wakwe zake. Na Uthmani ni mtoto, yani ni mme wa mabinti wa Mtume Muhammad. Waliolewa wawili, mmoja akafa, Mtume akamuoza mwingine, akafa, Mtume akamwambia ningelikuwa na watatu wangekuoza. Sasa leo mtu amekufa, amefisha wake wawili, inakuwa shida. Kuna jamaa yetu mmoja, jamaa alimwambia ukiona huyo anakufa, ya hautarudi huko na uaua, alikuwa apata mtihani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hasa, hiyo inafahamika, ni mbele na nyuma. Sehemu ya pili ni goti. Hii naona watu wa karibu. Sehemu ya tatu ni mabega. Mabega na yenyewe ni sehemu, ndio maana haifai kuswali bega lako liko wazi. Kuna watu wanakujaga na masengele, mimi sijui wana matatizo gani maskini. Unakuja na sengele unajichokeshea bure. La yusalli ahadukum wa laysa ala atiqihi shay'un min. Mtume amesema asithubutu kuswali mmoja wenu na ilhali bega lake liko wazi. Mwenyezi Mungu anasema khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni mapambo yenu wakati mnakwenda, wa inda kulli masjid, inda kulli swala, wakati wa swala. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salata haidin illa bi khimar. Mwanamke ambaye alikuwa baligh, swala haikubaliwi mpaka awe amejifunika. Wa auratu rajuli albaligh ma baina sura wa rukba, na uchi wa mwanamke wa mwanaume ni kwenye nini? Kwenye aliyokuwa baligh ni kwenye kitovu mpaka kwenye nini? Kwenye rukba, kwenye goti. Liqauli sallallahu alaihi wasallam li Jabir radhiyallahu anhu, Mtume alisema, anamwambia Jabir, idha sallaita fi thawbin wahid fa in kana wasian faltahifu bihi wa in kana dayiqan fattaziru bihi. Anasema ukisalia kwenye nguo moja, basi ikiwa iko wasian, iko pana, basi jitahidi uizungurushe, na ikiwa iko nyembamba, basi jitahidi uifanye iwe izar kama shuka. Wal aula wal afdal an yaj'ala ala atiqi shay'an min athiyab, na Mtume amesema ni bora na inafaa kuweka katika bega lako kitu ambacho kinafunika. Anna Nabii sallallahu alaihi wasallam naha ar-rajul an yusalli fi thawbin laysa ala atiqi shay'un minhu. Mtume amekataza mtu kuswali swala ambayo mwanamume au mtu mwanamume bega lake litakuwa liko wazi. Wal mar'atu kulluha aula illa wajha wa kaffaya, mwanamke yeye wote ni uchi isipokuwa uso na mikono, vitanga vya mikono. Illa idha sallat amama al-ajanib, isipokuwa akisalia mbele ya wageni, ai ghairi al-maharim, kinyume cha maarifa, inna tughatti kulla shay'in, anafunika kila kitu, na hivyo anavifunika. Kauli almar'atu aura, Mtume anasema mwanamke ni uchi wa kauli sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata haidin illa bikhimar. Mtume amesema swala ya mwanamke iko baligh haikubali mpaka awe amejifunika. Ijtinabu najasa fi badanihi wa thawbihi wa buqatihi, kuji ya nane hiyo sharti, kujiweka mbali na najisi katika kiwiliwili chako na nafasi ambapo unasalia, lazima uwe mbali na najisi na nini na buqatihi, na ardhi.
Yani kiwiliwili na nguo yako na ardhi yako. Mfano hizi kapeti Mtume hazikuwa wakati wa Mtume. Zikiwa haziko sitaswali. Umeelewa vizuri? Zikiwa haziko sitaswali. Tukiswalia ardhini lazima tuhakikishe hifadhi ni pasafi. Hifadhi ni pasafi. Na hivyo nguo yako hakikisha. Na kadhalika na nini na kiwiliwili chako na chenyewe kiwe kisafi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema wa thiyabaka fatahhir, nguo yako uitaharishe iwe safi. Katika aya nyingine tanazzahu anil bawl fa inna amatul adhabi alqabri minhu, jamani jitengeni mbali na mjisafishe na haja ndogo, kwa sababu adhabu ya kaburi mara nyingi sana inatokea kwenye adhabu inatokea kwenye haja ndogo. Wala kauli sallallahu alaihi wasallam li Asma fi dami alhaid, na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Asma, alikuwa katika hali ya kike, yusibu thawb, ambayo inafikia au inafika kwenye nguo, anasema tahutu, basi usafishe, utumie ukucha wako, thumma taqridu bilma, kisha ufanye nini? Umwage maji, tandahu, na urashirashie, thumma tusalli fi, kisha uswali katika hiyo nguo. Wala kauli li ashabi waqad bala al-arabi fi al-masjid, Mtume alimwambia maswahaba zake wakati Mwarabu anakwenda haja ndogo katika msikiti, ariqu ala bauli sijlan min ma, mwagieni katika haja yake ndogo ndoo ya maji. Istiqbalu al-qibla, kuelekea kibla na yenyewe ni sharti katika sharti za swala, mal kudra, kama unaweza. Wakati umesulubiwa, swala ikifika lazima uswali, hata kama utakuwa uelekei. Wakati uko mndege umekwenda hapa, unatoka hapa na Kanada, ni usiku na mchana, sawa, hautaswali, utaswali kwa sababu kibla kinakuwa hauna uwezo wa kukielekea. Ania na nia pia najua kama ni lazima. Mtume amesema innamal a'malu binniyat, na ndio sharti ya mwisho katika sharti gani? Katika sharti za sihhatu swala.